Kufuatia ajali iliyotokea katika eneo la Kikopey kwenye barabara kuu ya Nakuru kuelekea jijini Nairobi. Ajali hiyo ilihusisha magari mawili ya umma ambayo kwa mujibu wa polisi yalikuwa yakiendeshwa kwa kasi. Magari hayo yaligonga lori lililokuwa limeegeshwa kando ya barabara, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu kutoka Nakuru, Marian Nyambura.
Katika eneo la Kikopey kwenye barabara kuu ya Nakuru kuelekea Nairobi. Hapa bidhaa za abiria zimetapakaa barabarani zaidi ya saa 5 baada ya ajali lililohusisha magari mawili ya usafiri wa umma na lori.
Lori lilikuwa limestall, limeharibika, lakini lilikuwa limewekwa kando katika climbing lane. Kufika pale unfortunately, pengine yule driver alikuwa ameenda mwendo wa kasi sana, spidi kubwa, kwa maana hakuona kuna road sign ya life saver, kumaanisha kuna gari imesimama hapo mbele imeharibika. Alikanyaga ile road sign na kwenda akagonga ile lori. Matatu ya Molo Line ilikuwa inamfuata nyuma pia yakuja ikagonga hii matatu ya Nairobi Air Bus Services pia nyuma.
Watu 7 wamefariki huku wengine 16 wakiendelea kuuguza majeraha mbalimbali katika hospitali tofauti eneo la Gilgil. Watu 30 walikuwa wameabiri magari hayo ya umma wakati wa ajali. Abiria hao walikuwa wanasafiri kutoka Nakuru kuelekea Nairobi mkasa ulipowapata.
Kuna mtoto mmoja, mama mmoja alikuwa na mtoto, mama amefariki na mtoto pia amefariki. Wale dereva nafikiri walipoona ajali walikwepesha, wakapeleka the impact kwa upande wa abiria. Kwa hivyo dereva wameumia, wako na majeraha, lakini wako hospitali pia.
Ripoti za polisi zinaarifu kuwa huenda magari hayo ya abiria yalikuwa yanakwenda kwa kasi na kusababisha ajali hiyo.
Eneo ambalo lina climbing lane, kumaanisha gari lilikuwa linapanda mlima, na kupata accident ya impact ya aina hii kwa climbing lane mahali palipo wazi, hiyo ni jambo la kushangaza sana.
Wengine wamesafirishwa hadi katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta na hospitali ya Kijabe kwa matibabu zaidi. Marian Nyambura, runinga ya Citizen.